Bwana siku zote nawe.
Kwa majina naitwa Godfrey Mela toka sehemu ya Mount Elgon, Kenya, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa Fore Christ Network. Hii Fore Christ Network nimekuwa hapa kuanzia mwaka jana mwezi wa 4 hadi sasa hivi, na hili neno ambalo tunalipokea hapa ni neno la uzima, limenibadilisha, limebadilisha jamii. Mimi mwenyewe nimeona jinsi ya kumtukuza Bwana, jinsi ya kufanya kazi ya Bwana bila wasiwasi na kufuata Yesu Kristo mwenyewe aliyetugomboa. So kwa Wakristo wote ambao wako katika eneo lote la nchi na eneo lote la bara Afrika, ninataka niseme ya kwamba neno la Mungu ni taa katika miguu yetu, na hili neno tukiembrace, tukishika vizuri, tutafika penye tunaenda vizuri, maana Bwana ametuandalia makao. Anasema katika Yohana 14:6 ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. So tuchague uzima, tukimfuata Yesu ndiye tuna uzima, tuna baraka na tunajua penye tunaenda. So natumai ya kwamba ni wakati wa kumchagua Bwana, ni wakati wa kumchagua Yesu, njia ya uzima. We personal ufanye uamuzi ya kwamba umfuate yeye ama umkatae. But niko hapa nikwambie ya kwamba kumchagua Bwana ina umaana kubwa, ni kwa sababu Bwana ama Yesu ndiye maisha yako, ndiye uzima. So ninashukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambaye umenisikia. Chagua Yesu, chagua yeye, maana yeye ni njia. Usipomchagua yeye, then vitu vya dunia vitatuhangaisha tu. Vitu kama maji, tukiuziwa maji tukidhani ya kwamba ni uzima, hakuna uzima ndani. Tukiuziwa vitambaa ya kwamba ni uzima, hatuna uzima ndani. Tuchague kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa wokovu wetu. Na neno linakuja, unasikia neno la Bwana ndipo uamini. Weka neno katika moyo wako na utapata uzima. Mungu akubariki, akutende mema. Asante sana.
Niwezeshe Bwana.